Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Sasa you guy, hii raiyaa ilikula nini? Ugali pambana.
Haikukula hata ugali. Haikukula hata ugali.
Yeah.
Because ni kama hiyo unga pia ililost.
Yeah.
Because alikuwa anakimbiza paka na unga.
Yeah.
Unajua kwa ghetto ukisikia shika huyo una expect ni raya.
Mm.
Lakini ukiona ni kapaka kamepita na raya na kafuata.
Mm.
Unajua at first huwezi jua ni wanaulizana nini. Ilikuwa shika hiyo nyambura.
Eh.
Alafu unajua nyambura si ni paka.
Nyamburani?
Na kijaka jo, ujuagi?
Oh. Eh.
Nyambura.
Yeah, ila yeye je nataka nifundishe kijaka you guy.
Eh.
Nyambura.
So you guy, paka inaitwa Nyambora and it gets more interesting. Gari inaitwa Nyamburko.
Nyambura.
Kwa sababu paka waga ina make it
Yeah. Oh, Nyambura.
na gari pia
Oh, oh, yo kupar, yo kupar.
yeah, so inakaa kuna raya kupar, yeah, inakaa kuna raya ilikuwa pale kwa like misungu alikuja na Nyamburko inalia kama Nyambora.
Eh, kupar. Okay.
Yeah. So raya iko inahepesha Nyambora.
And then unajua kuweka kaunga down jo. Kaunga kako mkononi jo. Alipelekana nayo mpaka kwa mto.
Siku za you guy, unajua hizo siku hata unga ilichange. Hizo siku unga ilikuwa ni jogoo na pembe. Unajua siku hizi
Jogoo na pembe.
Mm.
ukienda ukipata jogoo na pembe zinakaa ni kama inaitwa nini ile, ni kama TBT.
Mm.
But those days ilikuwa jogoo, pembe, jimbi, unakumbuka jimbi?
Mm, ya jimbi.
Jimbi.
Eh.
Sasa the only other one ilikuwa sasa labda ujisiagie.
Eh. Mm.
Alafu mpaka kuna ingine itwa ikakami kuitwa ndovu.
Mm.
Ndovu naikumbuka.
Ndovu ni ya chapo.
Ndovu ilikuwa chapo peke yake.
Eh.
Oh, okay.
Ndovu. Ndovu na X.
Cause yeah, cause X ndio inaranigio ish.
X wage na run hiyo industry mbaya.
Yeah, jo, hata
Nilikuwa naonaga tu hiyo EXE. You guy, najua leo.
Mm. Mm.
Unajua mother alikuwa anaificha kwa juala.
Eh.
Inakaa tu unga ya ugali. Juu mother pia alikuwa na stand zingine za kiraya za superstar. Zile za hataki kuonesha mnakula chapo. Unga inafichwa you guy.
Eh.
Katatolewa ile time. Alafu mother alikuwa anajua kuzipika, juu alikuwa anachemshia chapo mpaka maji moto you guy.
Eh.
Zikandwi na maji yote.
I think waga hiyo ni standard,
Yeah.
Hiyo ni standard.
I think ni standard.
Mm.
Oh, yake ilikuwa ina boil ku boil you guy.
Yeah.
Mm.
Hataki jokes nayo.
Yeah.
Yoga standard you guy. Alafu hiyo siku mlikuwa mtaki visitors jo. Kuna ile siku mko juu like Yesu Kristo tunakupenda lakini leo wageni wabaki tuki.
Mm.
Because zile chapo mlikuwa mnazika hata zikipikwa unazika. Because kila mtu lazima apewe the same number. Ulikuwa unajua hivyo?
Lazima.
Like as a family ukipatiwa mbili, u lazima apatiwe mbili. You guy, poverty takes away your dignity.
Mm.
Watu wanachezaga. Unajua siku hizi tunadharau chapo.
Watu wanadharau. Sijui ni kwa nini. I think hii generation ya saa hii,
I think hata unga ya chapo na ugali si ziko same siku hizi ama? Zimeachana sana kweli?
Mm.
Sikaa kitambo.
ziko same, ziko same.
Mm.
Kusi kitambo zilikuwa zimeachana. Yaani shavashi ilikuwa shavashi.
Eh.
I think shavashi ya siku hizi hata I think that's the reason that we party respect.
'Cause iko available sana, iko too available.
Yeah.
Iko sana.
Chapo na chipo. Eh, unajua ni vitu zenye zilikuwa.
Chapo, chipo zilikuwa zinauzagwa kwa fish and chips.
Yeah, yeah.
Na sikuwaja kula fish you guy.
Mm.
Ni chips tu.
Mm-hmm.
Yeah.
Zote zilikuwa zinaandikwa hivyo.
Eh.
Mpaka ya kirae yenye iko ghetto. Yenye uko sure kabisa haina kitu yoyote.
You get kuna saizi kuna raia na watch iko nini saizi?
Mm.
Ile the sole reason this dude exists ni chipo.
Mm.
Mother alipatiwa chapati. Yaani alipatiwa chapati, alipatiwa chipo.
Aka
Njiva ilikuwa na respect fulani. Alafu ilikuwa tuko yeah, jo, ukipata njiva jo na kasoda.
akasalimu amri. Eh? Mm.
Mademu alikuwa anaingia boxing ile jo ijuane.
Ilikuwa ni noma hata Isich. Isich kulikuwa na base mbili. Najua raya za old school watakumbuka. Kulikuwa na McFries na Sunset.
Yeah.
McFries, fish and chips.
Mm.
And then Sunset fish and chips.
Mm. Mm.
Oh, okay.
Tulikuwa tukitoka Primo tunapita hapo you guy.
Mm.
Hatungeweza kuafford. But hiyo aroma you guy inakupiga jo unafurahi. Mpaka ukifika Githare, nimepigwa na harufu ya chipo.
Haya.
Nasikia jo poverty aroma.
Hiyo si kula, hiyo ni consume. Eh?
Yeah.
Zilikuwa zinanukia you guys. Zilikuwa zinanukia hata ukipita hapo nje.
Yeah.
Unasikia hii harufu.
Mm.
And then hiyo time hakukuwa na chipo mwitu.
Hakukuwa na mother alikuwa anapika chipo anywhere. Ati kwa slums.
Chipo ilikuwa na certain level of respect.
Kulikuwa tu ni hizo mahoteli and then sasa kuna hizo makafe. Kulikuwa na kafe moja Huruma. Ilikuwa famous sana.
Oh, okay. Yeah.
Tulikuwa tunaenda hiyo area.
Yeah, so those were the days jo. Hizi ma TBT jo waga ni lazima, si ndio?
Mm.
Ya lazima.
Yeah, alafu tukiendelea na show kama kawaida lazima tukuremind Rapcha the Sayantist Raw and Uncut 3 going down December 16th, which is next week on Saturday at Nairobi Cinema. Kuna wasejo alituambia jo anatoka majuu akikuja kuona hii show, so safe trip, si ndio?
Yeah.
Wacha tu shout out a few people jo. Safe trip to Victor Vector, making us highlighting competence in every sector, si ndio?
Every sector.
Alafu the king mwenyewe, the King Mumasi, safe trip jo mkikuja hizi ma area zetu.
Yeah.
Kuna ira sio ya kawaida Okeno Moranga, story tunazichambua kama karanga.
Mm-hmm.
Alikuwa anafaa kukuja hivi lakini jo kuna vile mdosi amemwambia akitaka off unazaipata place inaitwa Kajitombe. So jo akuji jo, but bado ni mtu wetu wa nguvu.
Oh. Mm.
I think anasema jo familia, anachukulia tikiti kwa familia na marafiki.
Mm.
Yeah, jo anasema jo raya ashu jo zinakuja na jina yake, si ndio?
Asante sana Moranga.
Yeah.
Okeno Moranga jo achekagi na sisi. Asante sana Okeno.
Asante sana.
Alafu so make sure tumepatana next week on Saturday, Rapcha the Sayantist Raw and Uncut 3, the official unveiling of the Dude of Nare Iko Nini.
Dakani.
Iko nene.
Alafu of course tukiendelea na story kadhaa zile zimehappen, ni kuna makara walishikwa juu ya corruption na EACC. Na EACC ni raya zisizo za kawaida, cause EACC na kuonyeshaga vile corruption Kenya imetii, corruption imeshika kushika. Cause ukitaka kujua EACC ni hopeless ama fighting corruption in Kenya ni hopeless.
Mm.
Unakumbuka kuna time jo the head of the anti-corruption hapa Kenya ilikuwa ni PLO Lumumba.
Yeah.
PLO Lumumba unajua ni raya, unaonaga hata ikitembea tu you just see integrity. Usha notice?
Mm.
Niko sure hata ikiingia Integrity House watu walikuwa like he's just entered the Lumumba house, he's just full of integrity.
Yeah. Mm.
Shida ni uko unapata PLO tu ndio ako na integrity, hata hao wenyewe haina integrity. Unapata Integrity House, raya ziliandika jina integrity zilitumia corruption kuandika. Watu yani Kenya hii raya ili give up jo.
Yeah. Mm. Nakumbuka kwa hiyo briefing yake ya kwanza akidemonstrate vile atakuwa anapambana na ufisadi you guy.
Yeah.
Mpaka zile design za Donnie Yen. Alikuwa anasema wow, like this. Like
Alishtuka.
kumbe ni anatandikwa you guy.
Alikuwa amelia mpaka akona black belt, unakumbuka?
Yeah.
You guy.
Alijichocha kwa hiyo briefing.
Hiyo ni raha ya kung fu, unagarada?
Yeah. Sino nakwambia saa corruption ikampatia a black eye.
You guy.
You guy knockout you guy.
Corruption ya Kenya. Yeah, jo.
Hmm?
So majuzi kuna makarao wawili walikuwa na arrestiwa, walikuwa wametoka kuchukua bribe.
Mm-hmm.
Wakaarestiwa jo, waka pull hit. Mimi sikuwa najua how wagana gun. Yeah, jo, like gunshots zili ring.
Mm. Hmm.
Yeah, jo, ikanishtua sana. Sikuwa najua hizi raya zina. Unajua raya za traffic wana gun. Kwa sababu unajua gazinaga gun.
Zinakuwaga nayo.
Yeah.
Yeah.
Inakuwaga ni ya kushoot tire. In case ukihepa. Na shoot tire.
Na saa ukishoot taya sio inakosa accident ingine haijuani. Kwa gari ikishutiwa alafu kwanza taya mbele alafu lose control, what happens?
Si
Sio unaweza enda kwa ile nyingine alafu uwe watu kama 50.
Sasa Sasa hiyo ndio era yao you guy. Juu sioni era ingine inaweza kuwa hiyo gani.
Okay, niko sure iko ya kushoot taya ila inaongea tu.
Mm. But si GK.
Okay. So
But I think wanakuanga na utu tu small rifles ka pistol na nini, cause sijaona raia inasimamisha traffic na GK ama AK.
yeah. So vile uliona hii story, ulionaje? Karao.
Of course mi nilione huruma cause at some point naangalia mahali nini imefika you guys. Standards of living ya makarao, by the way, they live in abject poverty you guys. Nao ndio nafaa linde pia mali. Una imagine unalinda kitu hauna.
Yeah.
Yeah? So na pia most of these transport nini rules zenye hizi raia zinafaa kuadhere to, unapata at some point lazima ahonge kiasi. Cause kuna rules za kifala, kama kuna time nimekuja nimepanda matatu za nini South C nikam hivi, mother akasema ataeka mzigo kwa kiti, nini ataeka mzigo kwa kiti, atalipia hiyo kiti. Akaambiwa you know hiyo akisimamishwa na karao, unajua nini karao atakula hongo juu ya hiyo.
Yeah. Oh.
Ati kwa sababu ati insurance imecover 14 heads. 14 heads zenye zimekalia wapi kiti. Ati karao atamuuliza kama hii mzigo iko na kichwa.
Yeah.
So kuna uto tu
Oh, Damn.
Kuna uto tu vitu twenye tu bylaws ama sijui nini zenye at some point mdunge tu, so unajua tena
Ni tu bylaws ama ni tu ni?
Mtoe noma.
jua imewaka, you guy ameshinda hapo na gumboot na nini, familia haina hii, haina ile, haina nini.
'Cause kitu lakini unibambaga na makara wa corruption ni inakuonyeshaga vile like there's a very thin line between karao na raiyaa.
Mm. Mm.
'Cause sisi unajua karao akikuhepesha unakimbiaga,
Mm.
Mm.
alafu akikushika unaweza try kupiga nduru hivi ndio at least maybe crowd ikuokoe.
Mm. Mm. Mm.
How do the same thing jo.
Mm.
Karao anashika kwa tuko like sasa unajua unamuuliza sasa wewe mwenyewe ukipiga nduru ya usalama sisi tufanye nini?
Mm. Eh?
Zile, oh, oh.
Alafu kuna ile moja ile waga ni sad sana, 'cause every time I look at women I see the mother figure, eh?
Mm.
Me, I'm one of those dudes wale usigi the mother figure.
Mm.
So nakumbukaga huu kuna huu kamadha kakarao jo, unajua kasha kujiona raiyaa za EACC, kakatrai kuhepa jo, kalitrai kuhepa, alafu hiyo place ilikuwa niko unateremka alafu
Mm. Mm.
Mm.
unapanda juu, kakipanda juu jo kashaanguka jo, kako alafu kanalia uwe, kana zile zinakashika jo,
Eh.
Yeah.
zakarusha, where are you taking me, mnanipeleka wapi?
Yeah, nakakumbuka.
Kanarushwa hapo nyuma, kanarusha huko nyuma na nini.
Yeah.
So inakuwaga jo ni serious jo.
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah jo. So you guy makarao una feel saizi una feel aje?
Mm. Mm. Mm.
Unajua wewe ni wakuwaga like our vile tulikuita the ghetto resident expert, that means also the crime expert.
Mm.
Yeah. So unafeel wanafilaje saizi?
Mi naona wanafeel vibaya. You guys wanafeel vibaya sana. Sababu every time Kenya watu wanaongea about corruption, inakuwaga ni traffic police. Hata si police wote.
Yeah, yenyewe.
Mm.
Yeah.
Inakuwaga tu ni traffic police. So hizo raia waga zimekula moto. Because ukiangalia kama sahii country mzima si unaona kuna mascandal, sijui kuna oil scandal, kuna scandal sijui ya mahao nini vitu mob. But wale watu wametargetiwa kufight corruption ni hizi raiyaa. Na waga zinachukua labda kaso ama kachwani. So niko sure wamekula moto.
Yeah.
Niko sure ukibonga na karao mmoja, karao tu wa traffic, muulize mzee, unafikiria namna gani vile mnapelekwa?
'Cause
Ah, hiyo ni kutuonea, hiyo ni kutuonea. Kwani hiyo siku yote hii leo ndio wamejua tunachukua 100?
Mm.
Mtu anaenda kuiba oil scandal anaachwa namna hiyo. Mimi nataka kuchukua 50 nikunywe soda, hata tunaitanga chai. Hatuiti corruption, tunaita chai. Mtu akiona umekaa kwa chuo anaona utakunywa chai. Sio corruption, ni chai ndio wanachukua. Sasa unakuja ukimbizwa ni kama wewe ni mwizi ya kuku. Na sisi nimekimbizwa hapa, nimekimbia. Niliona kamera imetokea. Unajua, hizo raiyaa zikiona kamera waga zinaanza tu take.
Yeah. Yeah, sitakagi hiyo story.
Ukitaka kushtua
Ni lights, camera, action.
Yeah. Yeah. Action.
Kama unafanya job ya mapranks na unataka kupata pranks kali, tokea tu na kamera. Yo, you guy umekuja kwa umekimbia.
Kama umesema wewe.
Yeah, mbele makarao. Hey guy, lakini wanaweza kutandika wakijua ni prank.
Ah.
You guy.
Inaweza kuwa delete footage. Yeah.
Na una make sure umehepa you guy. Out of kwa ile ngambo ingine.
Wameenda.
Yeah.
And then unawafuata.
Mm.
So nasema nini? La kamera kwa karao ni kama lights kwa mende.
And you
Mm.
Toka mbio hizo.
toka mbio. Sahii unaona vile hao makarao walibambwa. Sasa hata ukatokea tu na kamera kwa police station. Ile unasema ni ofisa mgani? You guys wote wanaacha obi.
Mm.
Wote wanaacha obi because unajua wote wako corrupt.
Mm.
So karao hajui nani amekujiwa. Wanataka namna gani ano kamera gani hao you guy.
Mm.
Anaenda kuachilia mpaka raia ziko huko nyuma. Kama kuna mtu a journalist hapa atoke sela haraka, msiniletee maneno. Unaachiliwa bure.
Sitaki maneno.
Mtu ya journalist.
Kamenuka.
Yeah, jo.
Kamenuka. Sasa unajua hiyo kutolewa teke itafanya pia makarao wataacha kuchukua.
Mm.
As in, watakuwa serious.
Mm.
Kama ulikuwa umezoea kupatiana hongo, sasa huwezi patiana. Ati karao tu amekusimamisha and then umekuja na kaso.
Umeweka kwa driving.
Usiniletee hiyo pesa hapa tafadhali. Usijaribu kuniletea corruption. Weka gari kando. Uko hapo, ofisa, ni vile tunakuaga. Usiniambie vile tunakuaga.
Yeah.
Because unajua hajui nani ako kwa hiyo ndai.
Eh.
Anaweza chukua hiyo so and then
Alafu kama ikuwe ni shida.
Hello. Lete uso. Mm.
iko ni blanda.
Yeah, afu hizo raiyaa jo ujo kupass. I think ni kazi inaendaga training jo.
Mm.
Unajua vile uchukuaga hiyo do haraka jo.
Yeah.
Nakuwaga tu.
Mm.
Afu anaendelea na shughuli jo.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa nasema
Wanakuwaga hivyo.
Sinikaa nani anaitwa nani? Ubeshte yetu Polosa.
Polosa unajua ashaidunga nini?
Yeah.
Mm.
Ashaidunga karao
Unaangalia story ya Polosa.
Nakumbuka ile ya chwani.
marisiti.
Ile nipatia na ilikuwa karatasi ama ilikuwa
Yeah, karatasi jo.
Haikuwa risiti jo ya super.
Zi ilikuwa namba ya dem jo.
Yeah.
Alikuwa, I think ilikuwa risiti, afu nyuma hiyo risiti jo hakuwa na phone,
Mm.
Eh.
akaandika namba ya dem.
Eh.
So vile kakarao kalikuja, nini? Because wakainachukuliwa bila kuangalia. So karao alishindwa, hii note ni safi jo, hii.
Eh, eh. Mm.
Eh?
Akaiseti jo ndani.
Eh, Kajil.
Mm.
Yes, nilikuwa nasema jo Israeli fika kejani kwa like inapigia hata dem. Like sasa.
Eh.
Itabidi tupatane.
Eh.
Yaani accomplice.
Eh. Mm.
Je.
Mm.
Wewe ndio uko unatafuta kutaka kupatia hii jangili.
Mm.
Eh.
Ni blunder. And then pia kuna beshte yangu pia. Ile time M-Pesa ilianza kushika. Mm. Makarao unajua walikuja wakatoka kwa M-Pesa. Eh. Hiyo time M-Pesa ilianza kushika. Hiyo raia ilijaribu kumwambia, alikuwa hana do. Akamwambia, si nikutumie. Usijaribu kunitumia, unataka kuacha evidence. Hiyo alileta noma.
Watakagi hiyo story.
Kumpeleka mpaka kwa M-Pesa.
Mm.
Sasa unajua hizi simama karibu naye. Akasimama mbali, akaambia hiyo raia iende itoe. Hiyo raia ilifika kwa M-Pesa ikafunguka. Ilifunguka jo. Sasa watu wanakarao wanatoka kwa huko kona, anakuja kupiga hiyo kona. Wanashindwa anakimbiza nini? Kumbe raia iko basi wacha niende.
Akimbiza transaction.
Wacha niende. Tangu hiyo siku you guy wanga wanakutuma na raia ingine.
Eh.
Kama ni kwa M-Pesa lazima uende na huyu. Ndio kama utafikiria ati kutoroka kitu kama hiyo.
Inara ya kushika. Alafu siku moja jo upate kuna kamoja kako off duty.
Inakuga
Mm.
Kalikuwa kamekuja corruption. Umeamua kukimbia na kanaweza kukimbiza bila watu kujua.
Mm.
Yes, unajua hizi nasema kuna raya mob sana hizi ma athlete akinarudisha wagani makarao, si ndio?
Wote ni makarao.
Mm.
Wote wote. Mpaka Kemboi.
Essence ya hiyo waka.
Sina kuwaga tu nini. Unajua wanaenda huko nje kuwakilisha Kenya.
Yeah.
Na si unajua hiyo patriot, na nasikianga mpaka kwa futa. Sana sana mnapeleka kwa masoja. Mfunzwe hiyo patriotism you guy. Because mnapewaga hiyo bendera. Unajua bendera ni kama mnaenda war. Mnaenda war you guy. Zile raia za Harambee zilikuwa zinatuambia. Wanapatiwaga hiyo flag wakienda hata kompe. Naona kuna kakarao hapo. Sasa nyinyi ndio mnaenda kuwakilisha Kenya? Chukua. Na inapatiwa flag you guy.
Yeah.
Mnaenda nayo. So ni better ukuwe karao. Hata ukiwa hata Omanyala niliona alichukuliwa.
Yeah, ni karao, eh.
Alichukuliwa.
So jaraeka Omanyala, unajuaga tu ni if I can survive the first 500 meters before nifikie, unaweza survive.
Mm. Ah, uko sawa.
'Cause ile na sasa shida ni hiyo. The first 100 meters atakuwa amekufikia.
Mm. Mm.
Hata ukiona tu Omanyala yuko hapo, umeanza kukimbia afu una Omanyala uko like,
Na si atumu hizi za hapa hivi za futa.
Gani hizo?
Si hizi za Nyayo na Kasa. Hizo fracas hapo all the time.
I guy. Yo, kamjaka fulani kanaweza mwangushia mawe pia hapo si. Yeah, jo. Alafu sasa ikikami ingine jo, upate jo kamkale original, alafu uanze kukimbia jo, kana kimbia tu na wewe jo.
Mm.
Zile zako za rapture za kuruka viunzi na maji.
You guy.
Anakufikia haraka sana. So I think kuhepa makarao inakuwa hard ikiwa mama athletes.
Oh.
But I think pia itafika level jo makarao wana nini, wanalia. 'Cause hakuna vile corruption itakuwa agreed for politicians alafu makarao ikuwe ni illegal. Yeah, sajua. Yeah.
Haiwezi. Mimi huwaga nawahurumia you guy because every time kila gava ina come, because hii si gava ya first. Ile gava ya Obako, makarao walikuwa wanachukia hiyo gava sana. Kabisa kabisa. The first year kama hii ya sasa ya Ruto.
Yeah.
You guy karao walikuwa wanaogopa mpaka raya. Nakumbuka mpaka walikuwa wanakuonyesha direction.
Yeah, ziko tuna arrest, eh.
Walikuwa wanakuonyesha direction. Unataka kwenda wapi? Ah, mimi sijawahi kuchukua hongo, wacha nikuoneshe. You guy walikuwa kama umepotea, ilikuwa ni utumishi kwa wote. Juu walikuwa wanatumikia raya.
Yeah.
And
Raina kupatia life story. Mimi sijaichukua hongo kwa like sijakuuliza.
Yeah.
because nakumbuka around hiyo time kuna karao mmoja alishikwa.
Mm.
I think ilikuwa ni Ngong Road.
Yeah, nakumbukaga huyo.
Raya zikaanza, huyu anachukua, anachukua. You guy alitoka teke.
Yeah.
Aliye.
Like for some time country ilikuwa imenini hicho.
Mm.
Yeah.
Country ilikuwa imelainika kabisa.
Imebadilika. But I think sasa nini election zilikam kuonyesha politicians wana need makarao. Acheki. Kwa zile time unajua mapoliticians wanachukua na need raya.
Mm.
But you guy, when that ka election nukas, you need the karaos to protect you.
Mm.
Cause una need kuzirelease.
Alafu nafikiria hiyo level you guy huoni kama itafika level karao jo anatokea kwa sababu mnyonge hana haki.
Mm.
Hana ni juu ya corruption.
You guy lazima itatokea.
Yeah, jo. Mm.
Lazima itatokea.
Mm.
Siku moja tu utaona karao anahojiwa.
Mm.
Unajua hatujai hoji hizi raya.
Mm.
Siku moja utapata journalist tu mmoja anaenda pale Uhuru Highway.
Mm.
Nchi inaendelea namna gani? Hey, ofisa, nchi inaendelea namna gani? Sisi wanyonge ndio tunaonea. Angalia wabunge vile anaiba. Sasa nijaribu kuitisha hii personal mie uone vile nakuja kuchukulia hapa. Aende kwa raia personal. Hebu leta 50 niwaoneshe.
EACC wametokea.
Wametokea. Sasa yeye anaichukulia ni mnyonge.
Mm. Yeah.
And then usisahau zile raya zinabambawa si pia ni makarao.
Mm. Mm. Yeah, wakati makarao.
Wanakuwa ni makarao.
Mm.
Yeah, wale watiaji sasa. Watiaji kabisa.
Wale watiaji. So kuna kugana ka negotiation kama hii ya juzi kulikuwa na ka negotiation.
Mm. Mm.
Lusinieke pingu sasa unafanya namna gani? Raya juu haitaki kujua.
Mm.
Inamweka tu pingu kiraya.
Ile ni bamaga ni ile. Ulichekile kuna karao kamsapere kali Chicago. Hizo siku za corruption. Sijui kalitolewa kwa bush. Tolewa kwa bush nilikuwa nimeenda show. Nilikuwa nimeenda show.
Alikuwa anapotea.
Yeah. Nilikuwa nimeenda show. Nika kanawekewa pingu hizo.
Yeah. Juu wenyewe makara wa traffic kwenda wapi cho?
Yes. Sindi sasa alikuwa anajitetea jo ni bush jo.
Hawa highway.
Sini kwa bush.
Mm. Alafu unajua sasa shida ni vile hii raia husema katika raha kiluzile kirauni ni kama amekuwa raia.
Ni raya.
Sasa I don't think uko allowed kuwa umevaa kama una ndesho.
Mm.
But
Hauko allowed, but wanaingiaga na aiekagi chini. Akitoa tu inakamigi hapa you guy.
Mm.
immediately, yeah?
Immediately. So ukitaka karawa kuepeshe mpaka mahali unaishi, kachukue tu na utoke mbio.
Mm.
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 Chukua tu hiyo kofia na utoke teke.
Ataruka viunzi na maji.
You guy ataruka viunzi na maji.
Akikuhepesha. Yeah, so tukitoka kwa makarao, let's stick with corruption. Na tukistick na corruption tunaenda kwa the headquarters ya corruption.
Mm.
Nachiki kuna anti-corruption, eh? Anti-corruption wako na headquarters inakuwaga Integrity House.
Yeah. Yes.
Alafu sasa kuna kuwaga na the headquarters of corruption in Kenya, aka the Kenya Parliament.
Mm. Mm.
Kumbe hizi raya, it's not just corruption zinafanya mpaka ngono jo huko parliament.
Eh. Eh.
So kuna ira inaitwa Kimani Ichung'wah.
Mm.
Ilisema jo nimechoka kunusa matako za watu.
Mm.
Yeah, jo ati alikuwa anasema nini, ma MP wana sneak madem kwa choo. Yeah. So Ian, how do you take this story?
Mm. I think hiyo area ni nini? Si ni honorable members you guy.
Yeah.
Eh?
Okay.
You guy inafaa kuwa na jina you guy.
Mm.
Juu sasa hii raia ilikuwa inasema hata I can't even talk some things.
Mm.
Temena maybe kufuatilia bill you guy, alafu anapata some strangers.
Mm.
Nashanga huu ni representative wa app you guy.
Mm.
You know, wacho you guy.
Kwa choo. Mm.
Na alikuwa anasema hata nini, hata zile places za nini, ile lounge like cafeteria ziko hapo.
Mm.
Na pia nilisikia hata kuna place za mvinyo jo.
Kwa bar.
Kwa bar.
Tudem zinaletwa bado.
Yeah, wameletwa tu you guy.
Mm.
Yeah.
Alafu unajua kitu funny ni hizi raya zinakuwaga na offices. Unajua hivyo? Like every MP yuko na Nairobi office. Unajua hivyo? Yeah, ile inapaiwa na taxpayers.
Yeah.
So ile yeye hizi enda kuondoa.
Nilishtuka sana kuna mmoja ako na ofisi kubwa sana KICC jo.
Mm.
Mm.
Hawezi enda kuondoa huyu dem kwa ofisi jo, umekuja kumuondoa kwa choo jo.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kusata imekumbusha ile story I think tulimention mimi na Ian, ile ya Aoko.
Mm. Oh, Maverick pia alikuwa anaokotewa huko you guy.
Si ndio? Yeah. Hii kwa choo.
Hey, kwanza alikuwa anaambiwa usithubutu kuvaa ile kitu you guy.
Mm. Yeah, jo ati.
Yeah, alikuwa anaambiwa hata usikuja na katakundu kwa bunge.
Mm. Kuja komando. Mm. Nachikila ni zile za movie kabisa.
Yeah.
Kuja komando.
Kuja komando, unakuja vita.
Kuja komando, mundu kumundu.
Zisikia hii. Kuja komando.
Mm.
Hiyo kitu make sure ni Shaolin.
Mm.
Alafu mimi ni pepete kama Rambo. Dem anakuja jo pale jo. Alafu u dem lakini kuna zile vitu musemaga you're supposed to take to the grave, eh?
Yeah.
Ni feel kaa Aoko kutuambia aliokotewa kwa choo. Haitafanya Mbadi. Alikuwa anasema ni Mbadi alikuwa anamuokota.
Yeah.
Haifanyi Mbadi akae vibaya.
Mm.
Yeah. Hauja kama mimi ni Mbadi.
Yeah, actually, yeah, inaonekana like how cheap she was, you know.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. Hey, Mbadi jo alikuwa anamuokotea jo kwa choo jo.
You
Alafu unajua nini? Vile umesema juu ya members of parliament, imenikumbusha Ian jo. So kuna MPs na kuna MMP, eh?
Members of members of parliament. And the members also at this rate, the members of the members of parliament ni more active and more busy than the members of parliament.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah. Kuzi raia zinadinyana huko, zinadinyana ka economy inatudinya.
Mm.
Yeah.
You get.
Mm.
Kuzimi hata kile nilikuwa nafikiria ni you get unaweza kwa unapata jo raia ina role play jo.
Mm.
Mm.
Yeah. You guy umebendisha dem jo juu ya ile choo.
Eh. Eh.
Mm.
Unamla let's role play. Sasa hiyo Ichung'wah iko hapa anaosha mikono.
Mm.
Ati dem anauliza ni kwa nini?
Eh.
Kwa economy. Na mimi
Itakuraru.
UDA government. Jo, dem anapepeta iko, oh, imetosha. Iko hapana. Haijatosha bado.
Ai, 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 ai.
Hasara tawale jo.
Ah, Suratara.
Yeah, jo.
Ai, ai, ai.
Unapepeta dem ndani ya hiyo choo jo mpaka
Mm.
Lakini hiyo keja iko na mambo mingi.
anashindwa.
Juu nakumbuka pia ile time Sonko, I think alikuwa senator.
Mm.
Yeah.
Alikuwa anasema bado alikuwa anavutia weed kwa
Oh.
Mm.
hizo machoo. Hata si choo, corridor.
Hizo raia zina break law, zina
Hata alikuwa anasema, huyu Waititu alikuwa anakuja na nusu.
Mm.
Saa zile wanasoma bili huko tunaitwa tunaenda kwa corridor, sisi tulikuwa tunavuta bangi hapo.
Mm.
Raia zinamsikiza ziko hii raia iko serious.
Maze.
Hizi raia jo.
Mm.
Sasa ile unafaa kudiscuss bill huko kwa corridor you guy. Ni kama uambie raia vile ulikuwa unaepa chuo.
Mm.
Unajua hiyo unalengaga tu. Ambia kila raia ulikuwa na because mzazi anapay fees.
Yeah. Lakini Ichung'wah pia ameamua kuwa mtiaji jo. Hizi ni secrets hatufai kujua.
Mm. Juu hata alikuwa ana threaten akisema, and I know them. Mm. Kwanza those two, they know who I'm talking.
Oh, Na si angewataja.
Alisema, next time, alisema next time I'm going to even mention your names.
Kuna raya tu mbili ukamkupepeta. Hizo lazima iko ni raya za nini? Za ODM. Because ikiwa raya ya UDA itakuwa zile za ukinitaja I'm not voting for the president.
I mean nashuku. Juu unajua kuna nyemi nashuku.
Unajua ile unajua ile gava saizi vile ina run kila kitu, unajua from State House ni semeni yes, semeni yes.
Mm.
Hizi raya zikikampale tu ni yes. We are adding a tax.
Mm-hmm.
Yes. Yeah.
Mm.
Yes.
Mm.
Yes. Usha notice hakuna kitu yote zimeambia president ati
Yeah. Mm.
No.
angalia tena. Kila kitu iko yes, yes, yes.
Plus wale ma MPs, yeah. Wale ma MPs wako na hiyo free time, yani hata kufikiria hii area ni it's fun to be around this area you get. I think ni hao si bottoms up, eh.
Yeah, raya za opposition, si ndio?
Hata actually ni bottoms down.
Oh, nafikiria ni bottoms up. Yenyewe jo, hii raya jo. Zi bado ni bottom up.
Yeah, si bottoms down.
Unajua, ukiingia pale kwa choo na hakuna kitanda, the bottom has to be up ndio uweze.
Mm.
Yeah. You guy hakuna kitanda. Unajua, if there's a kitanda, the bottom can be down.
Mm.
Because unamwekelea chini, sara zake iko chini, uko juu yake.
Mm-hmm. Mm.
You guy pale hakuna kitanda. Lazima bottom ikuwe up. You guy, yeah, hii government itatuonyesha.
Hii gava itatuonyesha mambo mob sana. But I think hii parliament ya sahii iko na mayouth wengi sana. Unajua tukiwa wadogo, ningeona ma MP wengi walikuwa mabuda. Au hizo age za kina Kibaki, nani, hao wasee walikuwa wazae.
Mm. Mm. Rotodo.
Hizi raia za sahii ziko energetic.
Yeah.
Juu choo, buda hawezi ondoana kwa choo. Unajua choo waga ni imetengenezwa na tiles. Unaweza slide mbaya.
Uvunje meno.
Ulikuwa na bili na ngojewa huko yu.
Sasa ni hospital bill.
Raia zinasikia ambulance inaingia. Na sio ambulance inaingia kwa parliament kudu nini? You guy unatolewa kwa choo ukiwa, usiguse hiyo mguu sana. Guse hiyo mguu pole pole. Dema na madam tokea kwa baba de hiyo. You guy. So,
Usiguze mguu juu shida zimeletwa na kaguu, eh? Yeah.
Yeah, I think hii parliament ya sahii maboi lazima wafanye vitu kama hizo. Maboi lazima wadu vitu kama hizo.
So it take how long till raya ya parliament ikam ipate ile story? Mnakumbuka ile story tushai mention hii story. Story ya hii raya ya Rihanna.
Mm.
Inaitwangwa nani?
ASAP.
A$AP Rocky.
Mm.
A$AP Rocky kwa anapatiana story vile alikuwa anapigana na wasee akiwa jela. We sliding over cement.
You know,
Sikia ile raya ilisemaga hivyo.
no home she back. You know, we there doing time. You know, fighting. You know, sliding over. Hey, sliding over nini?
Yeah, jo. You guy, like inachukuaje how much whatever itakuwa kwa floor mpaka mslide jo. Alafu unajua shida nini? Ichung'wah ndio slide. Oh, you guy, like,
We sa Ni wewe ulikuwa hapa?
Yeah. Ichung'wah anaweza ingia pale kwa parliament, yuko this. I know what Rihanna feels. Wako like, it's not Rihanna, it's A$AP Rocky. I know what.
Ai.
Yeah, jo. A$AP Rocky alitoa hizo jo.
Eh. Ali slide kwa semen you guy. Huko jela.
Yeah, ati jela ya States jo.
Eh, eh,
Jela ya States unajua ngono wagajua inatembea jo.
eh.
Yeah, pale raya zitakagi kujua.
Mm,
So unapata zile raya zitaki rasa, si raya inaweza jichapa tu hapo tu kwa floor tu.
mm.
Mm.
Yeah, unapata raya ni gangster.
Oh, ni kiraya hivyo majuu.
Raya ni gangster jo, imejichapa iko
Mm?
Mm.
like what?
Chaka chaka. Mm.
Alafu unajua inamwaga kwa floor kiteta, iko like, where do you want it? You iko like, eh. Yeah, acha ikae.
Kuna raha yangu ilienda Qatar nakumbuka akiniambia zile vitu wao struggle nazo huko, ati bed bugs huko ni kaa prison cho.
Oh, kwa hivyo Ichung'wah, eh.
Yeah.
Bed bugs lazima ukuwe tu marafiki na wao. Na ati ni normal, ati the first time aliingia huko usiku anaona tu raya ziko kwa kona jo.
Wapi?
Zikikaondoa.
Qatar.
Yeah.
Bedbugs.
Yeah, of course.
Damn, okay.
Na alikuwa anasema ati raya zilikuwa zinakaondoa tu yani.
Mm.
Publicly.
Horizon ondoa na dem.
Yeah, si wanajiondoa.
Oh, ile kumaliza pressure.
Oh.
Yeah.
Okay.
Ati walikuwa busy jo.
Eh.
Unaona raya tu ati, I mean phase 2.
Kwa public tu kwa rodi.
Hapana, kwa ile room.
Lakini
Unajua sasa mna share room moja.
Eh.
Ni kama hostel.
Oh.
Iko imejaa tu ma mattress. So ati jioni tu alikuwa anaona tu raya ziko busy.
Mm.
Like, kitu kaa ya kawaida you guy.
Mm.
I think then basi tunafaa kusupport Ichung'wah jo.
Eh.
Because kanaweza fika hiyo level hii cubicle, kuna raya iko na hii cubicle kwa hapa, alafu pia Maverick amepata lava mpya kwa hapo.
Mm. Mm.
So unajua umekaa mkukojoa.
Mm.
Kamkukojoa kojoa, hakuna place ya kukojoa. Alafu unasikia zile soundtrack.
Mm. Mm.
Uko like, wacha pia mimi ni mwage wangu hapa.
Mm.
Unaimwaga fast hapo kwa floor. Maybe uko na a full load, eh?
Eh.
Kishaimwaga.
Eh.
Sasa shida ni it's always Ichung'wah who comes next. Ichung'wah na kama na slide it. You can like, what is this?
Eh.
This is not what the Kenyan taxpayer paid for.
Mm.
Lakini the funny thing is hata ukisikia story kama hizi, hata kuna ule MP tu anakuja tu kwa akili, anakaa tu responsive.
Alafu hiyo time Yeah.
Mm.
Mm, mm.
Alafu hiyo time unajua ka Ichung'wah iko chini akilia, ndio Dede anaingia anamwambia Africa, we are Africans and Africa is our business.
Mm. Mm.
There's too much. At least someone is yeah. So kuna hiyo story ya parliament ya Kenya. So hizi raya zinaondoana pale enyewe jo, enyewe there is no respect in this country.
Mm.
Alafu talking of respect, kuna ile time tulibonga juu ya poverty agwan, na tulikuwa tunabonga juu ya how when you're moving out, of course people look at vitu zako.
Mm. Mm.
Alafu pia hata pia tulijoke juu ya hiyo kitu moja. I think haimekigi sense pia ukimove out, like life yako ikichange, si ndio?
Mm.
And you move to a better neighborhood. I think unafaa kuwa tuna the first rule ile kabla move out mnaulizana like, the last time uliona mende kwa hii nyumba ni lini?
Mm.
Mm.
Unasema ni jana. We are moving out, let's call the exterminators.
Mm.
Wanafaa kukuja wa exterminate. Usitoke jo na mende yako jo, umetoka nayo jo Huruma jo, umekuwa
Mm.
Mm.
upgraded, umeenda Westlands. Acha mende.
Ati pia umeihamisha.
Mm.
Usihame nayo. Juu kama ulikuwa unafikiria ni bigi ukiwa Huruma, ikifika kule unajua itakuwa ikikula like very good food.
Mm.
Mm. Healthy you guy.
Yeah,
Balanced diet.
Mm.
balanced diet itaenda up imenona kabisa.
Mm.
But apart from that, kuna kuwaga na ile like neighbor, ukiingia kwa hao mpya, mtu go through zile drawers, unajua like unaweza go through.
Mm.
So kwa hizi house zingine za kawaida huwaga unapata of course hata landlord asha go through hapo akiangalia, 'cause mu jidanganya ushachiki zile za states zile ati raia ilihama ikaishia, ama raia iko inaishia hapo inafika dedi, ukakaa mkanunua the property, then siku moja unaamua like let me repair this property,
Mm.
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 unagonga wall pap up, unapata do. Uko like yeah. Alafu unajua at states inakuwaga ni finders keepers, unajua hivyo?
Mm. Yeah.
Yeah, nikishabuy keja kutoka kwako, kitu yote nimepata hapo ni yangu tu.
Mm.
So states unapata kati hata kuna raya unapata kumeficha do kwa kiti, jo umebuy kiti kutoka kwayo, ama wife amejam na kiti, amekuwa akiona kiti kwa the garage, si ndio?
Mm.
Akaamua jo kuiuza tu. Kiti iko na do.
Mm.
Hazi anakaa kile, ma,
Mm.
Ah.
Mm.
Mm.
ile raia iko like z, mi sikuarudishi kiti, saa ni
Mm.
Mm.
yangu tu. Yeah.
Mm.
Eh.
Juu hata nini, ile time tulikuwa tuna house hunt, time we were thinking of moving.
The studio.
Yeah.
Yeah.
Of course tuliingia makeja fulani fulani, you guy. There's one tuliingia pale West and they're like, tukaambiwa tu watu wametoka tu saa hii. Saa hii.
Yeah.
Na niko like, ai, yenyewe una feel cause ukiingia kwa room, tuseme kama msee atoke kwa one of these rooms kwa hii studio aingie kwa hii na tuko tushatoka, what will you notice?
Yeah.
There's this warmth.
Yeah.
Unaona kuna kale kasent. Tuliingia one of the bedrooms, you guy. Ah, niko like, ah, no, they didn't.
Yeah.
Mm.
They didn't. Hakufanya hivyo. Hapana.
Ilikuwa inanuka rasa.
Nikavuta drawer moja. Iko imejaa makondule, you guy.
Yeah.
Yeah.
You guys, you never even told me, you guys. That's you saw what should not be seen. Eh?
Hey, you guy. I'm there like, ah, this is us, man.
Mm.
You know gani?
Hii ni taco. Yeah, tukaambiwa tu, tu wametoka tu asubuhi.
Mm.
And ukiangalia kuko na the room wasn't swept. Wasn't swept well na nini.
Oh, hey, you guys, this dude is a detective.
Mm.
You jana sijui ni hakeja gani. Hiyo ni gani?
Oh.
Kwa hizo tuliendaga. Yeah, you guys, najua you know things.
Ilikuwa wapi?
Okay, but
Ilikuwa wapi? Ilikuwa hizo side za, oh, karibu na ABC. Yeah.
So of course lazima tuende kwa the ghetto resident. So ghetto resident expert, mkimove ghetto, what are
Mm. Mm. Unajua sasa vile hiyo amesema hizo maeria za ubabi, raia inaweza kuachia do. Unaona, unaweza vunja ukuta upate do. Ghetto watu wachaga mashida zao jo. Problems juu ya problems. Unapata raia hata imechukua juala, amekata weight. Ametoa vitu zake zote. Raia ya kwenda na dingi namwambia, namna gani bana wewe twende, namwambia ngoja. Kuna kitu lazima nimalize kwa hii nyumba. Raia inakunia jo kwa pepa. Na inapanga vitu vizuri na kanika package moja mzuri. Package moja ukiingia hapo ndani unaona, I am lucky, let me go through.
Finders keepers.
Find us keepers. You guy. Amepanga mpaka tutisho tule tumzee. Ni kukuenjoy tu. Kumbe ni shonde jo. Unakuja kutafuta nyumba.
You guys. Mi kana ingia.
Unauliza huyo jamaa agent. Hey, ni nini bwana?
Oh, enye. So nasema ghetto life ni agwanta ya mpaka hakuna ati keja ati ina need painting, repairs nini. Ni way.
Zi ya.
Wewe ukitoka itakuwa tu hivyo mpaka time nyingine itaingia.
Raia waga tu hivyo ukitoka kama itakubamba upaint ni sawa. Kama ujisikii pia ni sawa. So hizo mavitu mpaka ngawadha zile mzee. Unajua kuna kale kamoja kenye huwezi hama nako. Unakawachaga tu hapo. Tutisha tule tu mzee mzee. So raia anakuachia tu mpaka mavi, you guy. Kuja ujisort tu hapo hivyo. Unapata ume go through it, you guy, umeingiza mkono. Hey, hey, hey. Na hii nyumba gani ni uchawi mnanifanyia?
Acha hizo. Lakini najua raha imekuachia shonde.
Eh?
Nikaa inakukumbusha it's self contained.
Something is not working.
Je.
A bag of shit.
Keja ni je. Yeah, damn.
And then sana sana unapataga raya, unajua choo ni ya kulipa. So raya alitoa vitu mpaka akasikia kukata weight. Akihamisha vitu akasikia kukata weight. So vile alimaliza akakata tu weight kwa hao. Na hata hiyo ya kufunga ni poa.
Yeah.
Kuna wale uiacha tu hivyo keraya.
Iko kwa moto, ikiwa moto smoldering at the corner.
Ikiwa tu moto hivyo.
Yeah, you can pia inatoaga ile moshi ya kabla ikam ikue oh, okay, but enye inakuwaga serious kabisa.
But ni sign jo, unajua ni coded message. It was a relief finally.
Nikasikia.
Kuhama.
You guys.
Na unajua kitu kama hiyo, Waafrika wengi natushtuaga.
Yeah. Yeah.
Kinyesi kwa Waafrika ni a sign of uchawi. Mbaya sana. Because I remember kuna raya ilipataga. Ilipata mahali nilikuwa naishi Sivo. Kuna raya ilikuwa imechinja weight usiku. Because hiyo gate ilikuwa inaachwa wazi mara mob. So si ati alikuwa ameacha kwa mlango yake, but ilikuwa kidogo tu karibu na mlango. And then coincidentally huyo msee alikuwa Mkamba. You guy jo.
Yeah.
Aliuliza kila mtu, nani alifanya kitendo? Unajua sasa si hatukuwa tunajua. Tuko manyumba ziko na choo. Tunaweza fanya aje kitu kama ile nyumba ziko na choo?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hiyo raia unajua, hiyo raia ilihama. After 1 month ilihama. Alijitoa jo.
Yeah.
Alijitoa akilia.
Alijitoa akilia.
Oh, alikuwa anajua ni uchawi.
Si alikuwa anajua kuna raia inamtafuta kwa hiyo ploti.
Alafu lakini this era inafaa kuitwa like the shonde whisperer.
Eh? Mm. Mm.
Mm.
Kuzike shonde zangu hazitokagi vile zinafaa kutoka.
Eh.
Ke mu nyamba jo naweza shikwa. Mimi naweza shikwa nikishakavua hivi. Yuka mimi kabla yangu itoke na kwa kana kale ka ile gas kutoka kwanza.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Hiyo ni nani?
Eh?
Kia nitoke hapo jo kana va short jo naishia.
Eh.
Weza kwa nini? Yeah, jo. Yeah, kwa.
Kwa hivyo basi wewe huwezi piga wera ya night running.
Yeah.
Because night running hiyo ndio wera yao. Huwezi chapa hiyo wera.
Yeah.
Because night runners wako loaded, wanaweza kata weight hapa, kata weight pale, kata weight hapa.
You guy night training mostly naga ukata weight wewe.
Ainago kata weight.
Yeah, wakati ni kushtua watu jo.
Mm.
Yeah, uje hukuonaga the Luo couple? You guy kuna Luo couple jo ishatokea jo BBC.
Sikucheki.
Yeah.
Mhm.
Hapo tu like, mimi na bwana yangu hata nafanya hii kazi. Sasa unajua vile nilikuja kwa hii boma, nilikuwa nashindwa nini nini.
Mm.
Mpaka hata nani alifanyaga joke juu, if I'm not wrong, Jackie Vike.
Mm.
I don't know if she was inspired by that,
Mm.
Mm.
but kuna kuwaga na hiyo story jo. Ile like ukiingia kwa a family of night runners, una join in.
Mm.
Tuwapataga the husband ni night runner.
Mm. Mm.
Yeah.
Keep the business running.
Sura yecho.
Mm.
So it's the idea night running haikuwagi kushonda you get.
Eh?
Inakuwaga to be as frustrating as possible.
Eh? Mm.
So utafika pale warushe mawe kwa roof yako, acheki wakiwa ndethe.
Mm.
Alafu they make a few sounds, alafu ni mbio.
Mm.
Chika, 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 chika.
Yeah.
Yeah. So hiyo inakuwaga, so the idea inakuwaga hiyo like so jakani ni mostly hata
Mm. Mm.
That's right.
ukihepeshwa they just target your ass.
Eh. Mm.
Uh-huh.
Najua ile tu theory ya ati rasa iponage,
Mm.
Mm.
so target rasa yako hivyo.
Mm.
Ama kama raia na kususpect kuna Luo science,
Mm.
Mm.
so tuseme na suspect iya ni night runner,
Mm.
Mm.
iya na kikuja lunchtime, na kwa vile tunasema ati hakunaga dishi ya kupikia watu, iya na kikuja lunchtime lazima tumpikie ugali.
Mm. Mm. Oh, lazima.
Alafu na make sure time unaipika iya ni kwa hapo karibu, uko like, kuja hapa jikoni tuongee kidogo.
Mm.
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 Alafu kisikia tu raia iko like hii ugali ya hivi, inamaanisha you are the suspect iko.
Mm.
Yeah. Inasemekana kati ugali in the presence of a night runner, ugali haivagi.
Ah.
Of course ni bullshit, niko sure.
Yeah, inaweza tolewa mbio you guys.
Yeah.
Eh, eh, eh,
Inaweza kuwa nimefika hiyo area, alafu hiyo batch number, hiyo packet, you guy, ilikuwa na tashwishi zake, you
Imefanya ugali ya hivi.
eh,
guy. Anajaribu kustaa hapa hapo hivyo mnaniangalia ni wangete kama nini.
eh.
Yeah. Macho yake ni ngumu.
Oh.
Tu hapo uko like.
Naona glances jo.
Oh. Oh,
Alafu kile mushindwa na hizi raya.
Eh.
Like unajua ndio kuwa night runner lazima kuwe na mbio kabisa.
Mm.
Hizi ndio raya niko sure 100 meters inaweza pelekana na Omanyala jo.
Mm. Mm.
Unajua hivyo? Because unajua Omanyala never runs for his life.
wanaweza enda kuenda.
This dude is used to running for his life. Bila viatu.
Mm.
Wacheki kama nani anaitwa ira ya Ineos.
Eh.
Anaitwa nani?
Eliud.
Eliud.
Yeah.
Mm.
Kipchoge.
Tengenezwa mpaka kiatu. Unajua tengenezwa kiatu ya
Mm.
Mm.
you guy night runner kuna kiatu imetengenezwa. Mguu inakuwaga kavu, unajua hivyo?
Eh.
Waga ni hivi cho.
Eh.
Yeah. Mza kanyaga miiba.
Eh. Mm.
Unajua hey, sura za ocha zinakuwaga ni serious.
Mm.
Mm.
Inakuwaga alafu lazima have perfect eyesight.
Mm.
Siwezi kuwa night runner kama wewe ni mimi.
Eh.
Because unaweza acha specs.
Unaweza hata shortcut, you get.
Yeah.
Na wakibambwa ni kudedishwa ama ni discipline tu?
Yeah, ni discipline, like some good discipline.
Oh. Hakunaga kudedishwa.
Yeah.
Mm.
After the whole village najua ni wewe. So nakuwa ni kama outcast. Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, but hawezi kuwa ni zinaitangwa nini specs?
Mm.
Angolo.
Mm.
Mm.
Hawezi kuwa na angolo na wewe ni nini? So I think hata watu wakisuspectiwa naweza tokea tu niko like haiwezi kuwa mimi.
Mm.
Hii ni angolo. Unafikiria angolo naweza toka na hiyo mbio? Guy lazima. Alafu eyesight lazima ikuwe poa cause unajua areas we are moving through ni dark.
Mm.
Unajua ocha huwaga dark.
Mm. Mm.
Eh.
Unajua ni kitu moja ile susahau. Like last week tulibonga juu ya ocha
Yeah, it's pitch
Mm.
na hatukubonga juu ya dark.
Mm.
darkness.
Nairobi haikuwagi dark cause Nairobi unatokaga hivi kuna ka light pale,
Mm.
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 kuna pale. Lakini ocha kaa kuna funeral you guy, kila kitu ni giza.
Mm. Mm.
Alafu you hear every animal, you hear every leaf.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Hata upepo you got.
Mm. Kwanza hiyo upepo juu ilinishtua nikiwa mtoi.
Mm.
Nilipita kwa kichaka.
Mm.
Shush.
Nafikiri najua ni raha inanitaka. Juu nilikuwa nimeambiwa, tulikuwa tumeambiwa tukiwa wadogo.
Yeah.
I think hizo stories bado ziko kwa Wasapere. Hiti ni fisi.
Yeah, hyena.
So apparently watu hiyo walikuwa wanakuliwa na fisi sana.
Yeah.
So nilikuwa nimeambiwa karada. And then nimepatiwa kijiti ya moto.
Mm. Wasiga.
You guy, nilikuwa nasikia upepo imepiga leaves.
Mm. Mm.
Nageuka immediately.
Mm.
Uko?
Kabla nifike mahali nilikuwa naenda, you guy, nilifika kama roho iko kwa mguu. Roho ilienda ikipiga kupiga.
Si ukiwacha lazima uboge kisape. No sure. Just reveal yourself.
Unajua blunder, you guy.
Yeah.
Mm.
I think raya za ocha zimezoea kuona makaburi. Mimi sikuwa nimezoea kuona makaburi.
Mm.
Because kila boma iko na kakaburi.
Mm.
So naona kakaburi and then nimesikia some noise.
Mm.
Inaniingiza baridi mbaya. Nasikia shh, and then nikiangalia naona nikaa kuna ka cross.
Mm.
Kakaburi kako hapo, you guy. Nilikuwa nimeingizia mbaya. Na raya za ocha zinapita tu kando hiyo kaburi, kiraya, huyu ameshikwa hapa ni nini?
Mm.
Na hizi raya.
Mm.
Unapitaje kando ya kaburi hivyo kiraya?
Mm.
Juu kwa maisha yake kuna makaburi tu zi.
I think ocha ni juu kuna kuwaga there's a funeral every, like unajua every day basically.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
'Cause wase wengi wakidedi Nairobi wanapelekwa ocha.
Every week you got. Mm.
So I think wase wa ocha wamekama wakazoea.
Mm. Mm.
Wamezoea hiyo.
Yuga kuna msee fulani yuga ukibonga about giza. Nilikuwa napatiwa hii story na uboys wetu chief. Kaniambia sasa yuko kwa wocha. Kuna rai ilikuwa paranoid yani, ilikuwa na uoga. Hata usiku akitumia bike. Kuna time alikuwa anaona hii bike ina make noise. A lot of noise anaibeba you guy.
Yeah. Anaweza attract bad people.
Ana overthink you guy.
Yeah.
Alikuwa anaona, hey, koki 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 imekuwa too much you guy.
We, lakini Ian siwezi kudanganya. Ile giza ya ocha ni different, you get.
Eh, different.
Giza ya ocha ni different.
Mm.
You get giza ya ocha inakuwaga different design.
Mm.
Mimi umekishua naendaga choo like mapema. Namalizana na choo. Kwa unajua choo ya ocha haiko ndani ya keja. Unajua ile like haijatengenezwa cause hakuna ati like a way to kufanya hiyo piping ya sewage kwe.
Iko far. Iko far. Eh. Eh.
So I gonna make sure ameenda mapema. Cause anytime you get tuseme umekazwa na kunyora saa 9 usiku, watoka hivi kuna giza totoro.
Eh. Eh.
You get hawezi shake. Unajua ile utamaliza tu kunyora na umeingiza.
Eh.
Unaamka asubuhi uko like, suruaru. Nilikukojolea. Sikukojolea, ni ile tu giza. Juko ile giza jo. Upate raha nataka kufuck na wewe.
Mm. Eh.
Imejificha mahali na hata ni za block kitu. It makes sound.
Eh.
Alafu uko like,
Ai, ai, ai.
you can sasa kunyora faster. Shai push with all your energy. Nyejo, ocha waga different. You guys, ocha unatembea usiku saa 9. Ocha tuanze na hii aje.
Zi.
Mm.
Unatembea saa 9 usiku.
Z.
Ocha like katikati ya some, what's the most like remote place unajua in Ol Kalou?
Z you guy. Au cha kwetu you guy.
Yeah.
Eh, ni remote you guy. Hiyo area hata hakuna duka jo.
Yeah.
That's how remote it is. Hizi time tulikuwa na buy scratch cards. Siku hizi hata sizionangi. Ulikuwa naenda kubuy credo naambiwa hatukuendea. Eh,
Lazima iendewe.
hazijaletwa jo.
Yeah.
Na huyu msee shop si ati ni shop physical. Ni msee unaingia kwake una knock you guy. Uko na credit. Nikaanza kupatia vitu zake. Guy nakwambia sasa ikiwa pitch dark you guy.
Hata huko ndani umuoni.
Things are serious. Eh?
Silikula ni daytime na kwake pia umuoni.
Eh, you guy muoni jo. Muoni. Eh?
Shanotizio keja za ocha pia zinaga ati the best engineering.
Mm.
Inakuwaga ziko dark. Kwa sababu ukiingia bedroom ya dude, that's it's dark.
Mm. Mm.
So kutembea huko ni tricky, si ndio?
Ni tricky you guy. It gets so dark. Alafu najua raya za huko ni different sasa. They can see in the dark.
Yeah. Sinakwambia ni eyesight iko.
Unajaribu kukeep up jo.
Eh?
Eyesight iko poa.
Eh.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo ni kitu kingine Ian umesema.
Eh.
Kutembea kwa hiyo alafu usha notice somehow njia za ocha hazikuwagi even. Usha notice vile Nairobi inakuwaga like ukichapa hii step hapa, the next step kwa sure ukichapa ni the same level.
Mm. Yeah.
Yote inakuwaga hii, alafu umeenda chini.
Mm.
So you look like a retard. Because so at least siku hizi unaweza toa kasimu. Alafu ukitoa simu sasa unaanza 'Cause kuna too much darkness,
Eh.
Mm.
you start overthinking how they can see me.
Mm.
Unakazi. Yeah, you get ocha kutembea.
Ai, ai, ai. Eh? Zi, zi, zi. Siwezi. Siwezi jaribu.
The darkest place ushaijipata ni wapi?
Siwezi jaribu. Huko tu ocha. Huko tu ocha. Hiyo time tulikuwa tumeenda. Ulikuwa na giza mbaya.
Yeah. Place inaitwa?
Mm? Si ni nini Kiambu?
Yeah.
Mm.
Ah, Kiambu hakuna giza, ila inacheza.
Hakuna.
You guy.
Guy.
Unajua mimi naongelelea miaka nikiwa mdogo, you guy.
We ni kapang tu. Yeah.
Hey.
Oh, okay.
Sahii sijaenda huko kudoze. But nikiwa mdogo nilikuwa naingizia. Nilikuwa naingizia sababu makuzo walikuwa wanajua nimetoka nai. So wananipatia stories za kutishia. Kuna kaboy sijui kalikuwa kanaitwa sijui kama ni Seti. Unasema huo kijana anakuanga sijui na maroho. Wanakutananga na raya. Walikuwa wananishtua all the time. Because huyo kijana alikuanga na ile kigugumizi.
Mm.
Haezi bonga poa. So walikuwa wanapendanga kututishia, especially kama wanajua umetoka nai. Wanakutishia, you guy.
Oh.
Because wanajua unaogopa giza. Tulikuwa tunaogopa mpaka kuku jo. Kuku jo ilikuja jo nikaipiga buti mbaya, karibu nifukuzwe ocha. Na raya za ocha zinacheza tu nayo, zinacheza na hizo mavitu zingine zote mpaka dogi.
Like, this is a ghetto dude.
Mm? Mm.
Mi kile niko naogopa of course ni Bosco.
Mm.
Yani hizo dogi za ocha sikuwa nataka story yazo.
Mm, uto tudogi.
Yeah.
Mm. Uto tudogi twa ocha. Juu hiyo dogi ilikuwa, si unajua hiyo dogi inakula dishi za ocha. Eh.
Alafu aka kanini?
Inakulaga mpaka sembe, mpaka githeri.
Yeah, najua hizo zinakuwaga ni serious. Lakini kwanza nione dogi kikulamiwa, you guys. Nilijua dogi za Africa are different, you guys. But sasa
Ina sweet. Eh.
Mm.
imenikumbusha kitu moja. Aka kanakuwa kamnyama kagani?
Mm. Mm.
Aka ka sijui kama ni ka insect ama ni. Aka wakana fly alafu kanawasha mpaka light na tail.
Kwa cricket.
Mm-mm.
Ni cricket?
Nika cricket.
Z you guys, see
Kuka ni cricket kweli?
Mm?
cricket.
Si cricket.
'Cause cricket najuaga.
The cricket to make noise, cho.
Eh.
Ocha cricket.
Mm.
Mm.
Inakuwaga like
Firefly.
Mm.
lazima. Kanaitwa firefly, si ndio?
Eh.
You can chekiani mpaka
Si tulikuwa naitanga jeneni.
Jeneni.
Eh.
Yeah.
Ile inaasha nini?
Yeah.
Inaasha kundule, you guy.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Imefanya juu nikafikiria juu yake.
Eh.
Like ocha ni dark
Mm.
Mm.
mpaka hata hiyo nini inaogopa mpaka inawasha light. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikiku.